Utengenezaji kwanza itabidi uwe na karanga zako ambazo utakuwa kama sisi tutatumia hizi hapa kilo moja hizi karanga. Vile vile unatakiwa uwe na sukari, sisi tutatumia hii hapa sukari. Ya, unatakiwa uwe na mayai pia, kuna mayai hapa tutatumia mayai matatu tutatumia katika utengenezaji wa karanga zetu. Vile vile utakuwa na chumvi, ya chumvi yetu hii hapa tutatumia kijiko kimoja katika kilo moja ya karanga. Na vifaa vingine kuna hivi vya kutolea mafuta hivi, kuna mwiko hapo, kuna kijiko. Utakuwa na pia na ngano ambayo itakuwa ni robo katika kilo moja. Kwa maana hiyo utakuwa na karanga kilo moja, utakuwa na ngano robo, utakuwa na sukari robo, utakuwa na mayai matatu ambayo utachukua na chumvi kijiko kimoja, kisha na mafuta yako yakiwa nusu au lita moja. Mafuta yako kama unavyoona pale katika jiko langu pale. Hayo ni mafuta. So cha kufanya sasa, kabla ya yote, itabidi uanze kuchanganya vitu vyako. Baada ya kubandika sufuria yako jikoni, utaanza kuchanganya vitu vyako na tutaanza kama ifuatavyo. So hapo tutapima sukari yetu robo, kama unavyoona hapo. Tutapima sukari yako robo hapo. Then nitaweka sukari yangu robo. Kinachofuata hapo nitachukua chumvi kijiko kimoja, nitatia humo. Yes, nitatia chumvi kijiko kimoja. Hapo inatosha. Ya, nitatia humo kisha nita mix chumvi na sukari kwa pamoja. Then baada ya kuwa sukari yangu na chumvi nisha mix kwa pamoja, nitachukua mayai yangu ambayo itakuwa matatu katika kilo moja, nitatia humo. Then nita mix kwa pamoja hapo, nita mix sukari, chumvi na mayai katika chombo kimoja hapo. Yes, then tunachukua ngano robo tunatia mule mule ambapo kulikuwa kuna mchanganyiko wa sukari kilo robo, kilo, kulikuwa kuna chumvi kijiko kimoja, tukatia mayai matatu, kisha sasa hizi tunatia ngano robo humo humo. Unakoroga kwa pamoja vyote kama unavyoona hapo. Process inaendelea, unakoroga, unakoroga, unakoroga. Unaendelea kukoroga mpaka hiyo ngano yako yote yani ichanganyike kabisa na mayai na sukari yako. Kwa hiyo process ndefu kidogo, kwa hiyo inabidi ukaze mikono. So baada ya unga wako kuwa tayari pale kama unavyoona, unahamia pati nyingine ambayo utakuwa unaosha karanga zako, kisha unazitia sehemu ambayo inaweza zikachuja maji. Kwa hiyo unatoa pale unatia humu. Unafanya hivyo process kwa haraka haraka. Kwa hiyo unatoa pale. Then karanga zako baada ya kuwa tayari unachukua unazimix kwenye ngano. Unatia haraka haraka tu zote. Na huko. Na baada hapo unahakikisha mikono yako inakuwa safi, kisha unaanza kumix karanga zako na ngano kwa kutumia mikono yako. Kwa una mix hapo ngano pamoja na karanga zako. So unaendelea mpaka unavyoona kama hapo unakuwa kabisa ngano zimemix moja kwa moja na unga wako wa ngano na karanga zako. Na baada ya hapo unabidi karanga zako uzichukue uje uzitie katika mafuta yako ambayo yalishachemka katika moto kama unavyoona. So then unachukua hapo karanga zako unazitia kwenye mafuta yako. Kwa sababu mafuta yamepata moto sana, kwa hiyo ndio maana tunataka tutilie kwa chini hapo. Na karanga zako ambazo zimeshakuwa zimechanganyika vizuri unakuja unatia humo. Tia kidogo kidogo, unatia kidogo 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 kidogo.
Ala? Ndang.
Unaona? Hii inaonyesha kama mafuta kweli yalipata moto sana. Kwa hiyo unakuwa unakoroga hivi ili uvichambue chambue, yaani zisibandane sehemu moja.